Kila siku inayoenda kwa Mungu, tunapata kusikia visa mbalimbali ambavyo vinatupa hisia fulani, iwe ya furaha, kuhuzunisha, kuogopesha na nyingine kututia moyo. Lakini kuna visa vingine hutuacha katika mshangao, kwani kwa akili ya kawaida tu ni jambo lisilowezekana. Na moja ya visa hivyo ni kisa cha wapenzi wawili waitwao Charlie na Colin Morgan, ambao ndoa yao ilisababisha maajabu kutokea ambayo hata madaktari hawakuweza kuamini. Kama unavyojua, watoto ni tunda la ndoa, na watu wengi huanza kupata huzuni pale ambapo uwezekano wa kupata matunda hayo unapungua au unashindikana. Lakini Charlie na Colin waliamua kuthubutu, na kilichowatokea kila mmoja alibaki mdomo wazi. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Charlie na Colin ni wanandoa kutoka huko Sydney, Australia. Wawili hao walikutana chuo na baada ya kuzoeana kiasi tu waligundua kuwa kuna vitu vingi sana wanaendana, hivyo wakaamua kuanza mahusiano ya kimapenzi. Licha ya kufanana tabia na vitu wanavyopenda, wawili hao walikuwa wanafanana afya zao, kwani kila mmoja alikuwa na tatizo la umbilikimo. Hili liliwafanya kujihisi salama wanapokuwa pamoja. Kwa watu waliokuwa wakiwatazama kwa nje, wawili hao walionekana ni mbilikimo wasio na kimo, lakini ndani ya mioyo yao, Charlie na Colin walikuwa na penzi refu kama mlima Kilimanjaro, ambalo liliwawezesha kuichungulia kesho yao kiasi kwamba wakapanga kufunga ndoa na kuanzisha familia pamoja. Japo wote wawili walikuwa mbilikimo, lakini umbilikimo wao ulipishana aina. Charlie alikuwa na umbilikimo ulioitwa achondroplasia, hali ya kiafya inayoshambulia ukuaji wa protini na hatimaye mtu hukosa kukua au hukua taratibu sana na hatimaye kuwa mbilikimo. Lakini uzuri ni kwamba watu wenye umbilikimo wa aina hii wanapata changamoto ya kukua taratibu tu, lakini katika mambo mengine huishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Tukija kwa upande wa Colin, yeye alikuwa na aina ya umbilikimo unaofahamika kama Geleophysic dysplasia. Sasa huu ulikuwa umbilikimo hatari, kwani hali hiyo inaathiri mifupa, ngozi, hata moyo na mapafu. Lakini pia hali hiyo huendelea kuongezeka kadri mtu anavyokuwa, na watoto wengi wanaozaliwa na hali hii ya umbilikimo hufariki kabla ya miaka 5. Hivyo Colin alikuwa ni moja ya wenye bahati. Kwa hali kama hizi za kiafya ingekuwa taa nyekundu kwa watu wengine, lakini sio kwa Charlie na Colin, kwani wao waliangalia upendo waliokuwa nao baina yao. Licha ya matatizo hayo ya kiafya, wawili hao waliamua kuoana kabisa. Ndoa yao ilikuwa na furaha sana na walifanikiwa kujenga nyumba pamoja. Watu walikuwa wakiwacheka sana kwa jinsi walivyo na waliwaita majina ya kila aina, lakini Charlie na Colin walijifunza kupuuzia vitu kama hivyo. Baada ya kukaa miaka 7 kwenye ndoa yao, hakukuwa na jambo wanalotamani kuwa nalo kama watoto, lakini kwa sababu fulani walikuwa hawapati mimba. Siku moja wakaamua kwenda hospitali, lakini walichoambiwa hakuna aliyetarajia. Daktari aliwashauri kwa msisitizo kuwa wawili hao hawatakiwi kuzaa mtoto. Licha ya kuwa hakuna tatizo katika viungo vyao vya uzazi, tatizo kubwa liko kwenye usalama wa mtoto, na hii ni kutokana na hali zao za umbilikimo. Daktari aliwaambia kuna asilimia kubwa sana ya mtoto kupata umbilikimo kutoka kwenye vinasaba vya mzazi mmoja, lakini kwa kuwa wazazi wote wana umbilikimo, hali inakuwa hatari zaidi, kwani mtoto anaweza kupata mchanganyiko wa vinasaba tofauti vya umbilikimo na atakuwa hatarini. Lakini pia kutokana na maumbile ya Charlie, mtoto anaweza asikae vizuri tumboni, kwani mara nyingi katika kesi ambazo mbilikimo wameshika mimba kumekuwa na matatizo fulani ambayo hutokea, na ikitokea mtoto amefia tumboni, wanaweza kumpoteza mama na mtoto. Hivyo kutokana na hayo akawashauri ni heri wasizae. Charlie na Colin walihuzunika sana, kwani wamekaa kwenye ndoa muda mrefu sana bila ya kupata mtoto, na sasa wanapewa taarifa hii. Hawakufurahishwa hata kidogo. Lakini kuna jambo moja liliwapa moyo. Daktari aliwaambia kuna asilimia 25 za mtoto kuzaliwa bila ya kuwa mbilikimo hata kidogo, lakini hiyo inatokea mara chache sana na huonekana kama muujiza. Baada ya kutoka hospitali, maisha yaliendelea na Charlie na Colin wakaacha kabisa kutafuta mtoto. Lakini siku moja Charlie akagundua kuwa yeye ni mjamzito. Walifurahi sana na wakaendelea kuitunza mimba yao wakiwa na imani kuwa hakuna tatizo lolote kwa mama wala kwa mtoto litakalotokea. Muda ulipofika, Charlie akajifungua mtoto wa kike waliompa jina la Tilda, lakini mtoto huyu alikuwa na umbilikimo kama wa mama yake.
Wawili hao hawakuangalia hali ya mtoto, bali walifurahia baraka walioipata. Baada ya miaka 2 walipata mtoto mwingine wa pili wa kike ambaye pia alikuwa na umbilikimo kama wa mama yake. Waliendelea kuwalea watoto wao bila tatizo lolote. Charlie alikuwa mcheshi na anayependa sana mitandao, hivyo akafungua ukurasa wa Instagram akionyesha maisha ya kila siku ya familia yake. Watu wengi sana walianza kuvutiwa na stori za maisha yao ya kila siku. Walionekana kuwa na furaha sana kuliko hata mamilioni ya watu walio kawaida. Charlie alikuwa akiwapa watu moyo kwenye kila posti yake ya mtandaoni, huku akionyesha kila hatua ya malezi ya watoto wake. Watu wengi sana walikuwa wakimpongeza kwa namna alivyokuwa akiishi na familia yake. Hakukuwa na tatizo lolote la kiafya na watoto wake walikuwa wanakuwa vizuri sana kwa kuwa walikuwa wamechukua vinasaba vya umbilikimo toka kwa mama yao, sio vile vya baba yao ambavyo watoto asilimia kubwa hufariki. Mpaka kufikia hapa tu maisha yao yalikuwa muujiza, lakini bado kulikuwa na jambo lingine zuri mbele yao. Baada ya muda, Charlie na Colony waliamua kujaribu kupata mtoto mwingine. Bila shida, Charlie alishika mimba na kama kawaida akawa akiwashirikisha watu mtandaoni. Watu walikuwa wakimtumia maombi kutoka kila kona ya dunia na kila siku wakimwombea ajifungue salama, na hawakuweza kusubiri kumwona mtoto atakayekuja. Baada ya muda, Charlie na Colony wakapata mtoto wa kiume, lakini huyu alikuja na jambo la kipekee tofauti na familia yake nzima. Mtoto huyu wa kiume hakuwa na umbilikimo. Charlie na Colony hawakuamini wanachokiona. Madaktari pia walishangaa sana, wakawa wakimpima mtoto huyo kila wakati, lakini majibu yalitoka kuwa mtoto huyo si mbilikimo na wala hana vinasaba vya umbilikimo. Maana yake hata akija kuwa mkubwa na akapata mtoto, mtoto wake atakuwa kawaida kabisa. Kisa chao kilisambaa duniani kote, huku kikiwapa watu matumaini na imani ya kutarajia mambo mazuri katika maisha yao. Hivi sasa mtoto huyo anaendelea kukua vizuri na siku moja atawapita urefu familia nzima. Asante kwa kuangalia video hii na imani umejifunza jambo. Usiache kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia kujiunga nasi kwa kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.